Gilly Bonny Online TV.
Siku mbili baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kutangaza rasmi kuruhusu mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia masuala ya Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa George Simbachawene amevitaka vyama hivyo kufanya siasa za kistaarabu. Akizungumza katika mkutano wa Zoom leo uliorushwa mubashara na Gilly Bonny TV, Simbachawene ametaja sababu za mikutano hiyo kupigwa marufuku kipindi cha nyuma kuwa ni kuepuka uvunjifu wa amani baada ya vuguvugu la uchaguzi mkuu wa mwaka 2015.
Siasa katika nchi zinavyofanyika kwa maana ya usajili wa vyama vya siasa. Na katika sheria hiyo pia kunatajwa uwepo wa baraza la vyama vya siasa na msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo utaona shughuli nyingi ambazo msajili anazisimamia kwa maana ya ofisi yake, kwa sababu ina autonomy shughuli ya msajili wa vyama vya siasa kwa maana ya kusajili vyama vya siasa, lakini pia kusimamia shughuli zinazofanyika ndani ya vyama vya siasa. Basi yeye anashirikiana na baraza la vyama vya siasa, na kwa ujumla wao wanaangaliwa na wizara ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu, na ndiyo jukumu letu hasa. Sasa ndani huko ukiingia ndiko unakuta haya majukumu mengine ikiwemo huu la ufanyikaji wa mikutano ya hadhara ambalo limeleta historia mpya kwa nchi yetu, likiwa limefanywa na Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu shughuli za kisiasa zifanyike kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa kama ambavyo imeelezwa katika kifungu cha sehemu ya 4 kifungu cha 11 na kuendelea, kwamba ni haki za vyama vya siasa kufanya shughuli za siasa ikiwa ni pamoja na mikutano ya hadhara. Kwa hiyo kimsingi moja kwa moja linaangukia katika majukumu ya wizara ya ofisi ya waziri mkuu ambayo mimi ndiyo waziri wa nchi katika wizara hii.
Mheshimiwa Waziri, kulikuwa na marufuku ya mikutano, kufanya mikutano ya hadhara kwa iliyodumu kwa miaka takriban 6. Wizara ilikuwa ni hiyo hiyo na majukumu yalikuwa ni hayo hayo. Sasa nini itakuwa tofauti baada ya kuondolewa kwa zuio la mikutano ya vyama vya siasa? Wananchi watarajie wizara itaadjust vipi? Kwa sababu wakati imezuiliwa wizara ilikuwa ipo pia. Sasa baada ya marufuku kuondolewa, wananchi watarajie nini kutoka wizarani?
Kwanza kabisa tuweke vizuri hapa, marufuku haikuja tu. Marufuku ilikuja baada ya kuona kuna matokeo hasi kwa maana ya stability ya nchi. Tumemaliza uchaguzi, serikali iliyochaguliwa halali na wananchi inaingia kazini katika kutekeleza yale ambayo imeahidi, na ndiyo actually the ultimate result ya matokeo ya uchaguzi na harakati yoyote ile ya demokrasia, mwisho wa siku ni maendeleo ya wananchi. Ndicho kinachotakiwa. Sasa haya yanapotakiwa kutendeka kwa serikali ambayo imeundwa na imeshinda uchaguzi, kwa chama ambacho kimeshinda uchaguzi na kuunda serikali, inapaswa kipate utulivu wa kufanya hivyo. Sasa ilitokea vile katika mazingira yale, kwa sababu kidogo vuguvugu lile la uchaguzi linapokuwa bado moto wake bado ni mkali, na bado vyama vikataka kuingia barabarani kama ilivyokuwa inaelezwa. Kuna vyama vinataka kwenda kutoa shukurani kwa kupata kura, kuna vyama vinataka kwenda kusema sisi hatukubaliani na matokeo. Basi hii nchi maana yake isingeweza kutawalika, na ndiyo maana pengine busara ya wakati huo na ya uongozi wa wakati huo wa awamu ya tano ukaweza kuweka zuio kwa muda kwamba bwana, hebu tuache kwanza tufanye shughuli za maendeleo na shughuli za kisiasa zifanywe katika maeneo ya kama ni mbunge katika eneo lako la jimbo, na kama ni diwani katika eneo lako la kata yako ya ulioshinda. Na ile mikutano ya jumla ile ya hadhara, maandamano na nini, hivi vitu visitishwe kwa muda ili serikali iweze kutekeleza yale ambayo wananchi wanayatarajia. Sasa hili limeenda na tumepata experience hiyo, lakini pia tumejifunza baadhi ya mapungufu, na kama ulimsikiliza Mheshimiwa Rais alipokuwa anaeleza juzi, alieleza juu ya kwamba Tunataka siasa za kistaarabu. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais anasema pamoja na kwamba ninaondoa marufuku hii na kuruhusu mikutano ya hadhara iendelee na kufanyike na vyama, lakini bado mwisho wa siku tuangalie umuhimu wa amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini pia tusifanye siasa za kukerana, tusifanye siasa za matusi, tusifanye siasa za kashfa. Hoja zikitolewa zinazolenga serikali kuchukua maoni au kusahihishwa au kukosolewa, Mheshimiwa Rais alisema hizo ni hoja zinazokubalika kabisa. Kwa hiyo kimsingi sheria ipo, lakini pia tumeboresha kanuni ambazo tutakuja na kanuni zinazoweka utaratibu mzuri, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ambayo inaruhusu uhuru huu wa vyama vya siasa kufanya shughuli zake, pia imeelezwa haja ya waziri mwenye dhamana kuweza kuongeza, kuboresha au kuweka masharti ambayo yatafanya utekelezaji wa haya yanayozungumzwa katika sheria, lakini pia huku tukiangalia mustakabali wa amani na utulivu wa nchi, lakini pia na maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo kimsingi tutaendelea kufanya kazi yetu na tuliyekuwa tunaendelea kufanya kazi yetu, lakini tutaendelea kufanya kazi yetu katika hali bora zaidi, kwa sababu tunaamini yale yaliyoelezwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu siku ya tarehe 3 wenzetu nao wameyasikia na wanaweza kuyazingatia, na hivyo tukajenga demokrasia ambayo imepevuka. Nchi yetu sasa ni nchi kubwa, nchi ambayo ina uzoefu katika demokrasia, lakini ni nchi ambayo haina umri mdogo. Miaka 60 toka tupate uhuru sio umri mdogo. Lazima tuwe na utaratibu wa kujipangia mambo yetu, lakini pia kufanya vitu si kwa kuigaiga, lakini kufanya vitu huku tukijua mwisho wa siku tunahitaji kuwa na taifa lenye utulivu, kwa sababu watoto wetu na wajukuu zetu na vizazi vijavyo vinahitaji maendeleo na kuja kuishi kwenye mafanikio, jukwaa la mafanikio la sisi viongozi tulioko leo hii, pamoja na tofauti zetu za fikra katika mitizamo ya kisera na kisiasa.
Asante Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo. Wapo baadhi ya wananchi katika mitandao ya kijamii na hata katika vijiwe vya kahawa. Wao wanajaribu kuhoji kwamba tunaposema siasa za kistaarabu, ni kwa namna gani chama cha siasa kinaweza kufanya siasa za kistaarabu na bado ka maintain mvuto wake kwa wananchi? Ni tukisema siasa za kistaarabu, dhana hiyo ya siasa za kistaarabu, wewe kama Mheshimiwa Waziri unaidefine vipi?
Nataka niwaelewe vizuri sana kwamba wanachomaanisha ni kutaka kuona namna siasa za kistaarabu zinavyokuwa.
Naam.
Siasa za kistaarabu ni zile ambazo zinalenga kukosoa bila kutukanana. Siasa za kistaarabu ni zile ambazo zinalenga kukosoa bila kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Siasa za kistaarabu ni zile zinaweza zikafanyika kama ni mikutano au chochote kile bila kusababisha uvunjifu wa amani kama kupigana na mambo ya kadhaa. Utakumbuka huko nyuma katika siasa za nchi yetu watu waliumizana sana, wako waliokufa, wako waliotiwa vilema, wako waliomwagiwa tindikali.
Naam.
Hizo sio siasa, huo ni unyama, kwa sababu wako watu wamepoteza viungo vyao, tunao, lakini wako watu ambao namna ambavyo walikashifiwa na kusingiziwa mambo ilikuwa inatishia hata amani, kwa sababu kinachoanza ni maneno na baadaye inakuja vitendo vya uvunjifu wa amani.
Naam.
Kwa hiyo mimi niseme tu waamini kabisa, mimi naamini katika siasa za kistaarabu kuna ujenzi wa itikadi ya chama chako kuliko siasa za matusi na kashfa, kuliko siasa za mafujo na mapigano.
Naam.
Mimi nakumbuka kama kuna wakati ambayo vyama vya ushindani, mimi sipendi kuviita vyama vya upinzani, vyama vya ushindani vinavyoshindana na chama kinachotawala, Chama cha Mapinduzi, vilipata kujengwa katika nchi hii ni wakati wa masuala ya ufisadi ambayo yalikuwa yanaibuliwa na wapinzani na washindani ndani ya bunge na nje ya bunge, kwamba kuna ufisadi umefanyika hapa, kuna ufisadi umefanyika hapa, kuna hili limefanyika hapa, kuna ukiukaji wa maadili, kuna ukiukaji wa sheria za maadili ya viongozi.
Naam. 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 Naam.
Haya mambo yakisemwa wala si matusi, lakini yana nguvu kubwa na ndiyo yaliyojenga vyama vya upinzani kuliko vyama vya ushindani, kuliko kipindi ambacho vyama vya ushindani vilikuja kuwa vyama vya fujo na kupoteza mvuto katika nyakati baada ya wakati ule. Na mimi nakumbuka wakati ule ulikuwa ndio kipindi cha kina Slaa akiwa kwenye chama cha Chadema, akiwa kiongozi wa chama cha upinzani bungeni.
Ndio wakati ambapo chama cha vyama vya upinzani vimejengeka sana, na ndio wakati ambapo wananchi wa Tanzania waliujua upinzani na faida ya upinzani. Lakini fujo, matusi, kashfa, uvunjifu wa amani haviwezi kusaidia, kwa sababu inatutoa kwenye reli ya kupata maendeleo, kwa sababu lazima maendeleo yao yanafanyika. Huku tunakosoana, huku tunasemana, lakini maendeleo, hao waliopewa jukumu la kuleta maendeleo kwa watu, kuleta maji, kuleta elimu bora, kujenga mabarabara, kujenga madaraja, kuleta vivuko, waendelee kufanya kazi. Ikifika hatua wanaacha kufanya ile kazi na kuja kwenye mapambano ya kujibu hoja, anayepata hasara ni Mtanzania ambaye yeye faida ya haya yote tunayozungumza kwake hayaoni, bali ile huduma itakayoboreshwa katika kijiji chake, bali maji safi atakayepata katika kijiji chake ndicho anachokitaka. Kwa hiyo mwisho wa siku tufanye siasa, lakini tufanye siasa ya kistaarabu, zisitoe kwenye reli, ili hata aliyeshinda uchaguzi na kuaminiwa apate fursa ya kutekeleza yale badala ya yale aliyoahidi, badala ya kupoteza muda mwingi kujibu hoja za uzushi ambazo hazipo. Na ndio maana tumesema lazima tufanye siasa za kistaarabu, kwa sababu tunaamini katika siasa hizo tutapata fursa ya kusikia yanayosemwa na wanaokosoa, lakini pia kurekebisha yale ambayo yapo, kama alivyosema Mheshimiwa Rais, ukisema nimekosea hapa, mimi nikirekebisha kesho mimi nitaendelea kukubalika, lakini mwisho wa siku mwananchi yule atapata maendeleo aliyotarajia.
Asante sana Mheshimiwa Waziri George Simbachawene kwa maelezo hayo mazuri. Nikuombe uendelee kuwa nasi kwani naamini mkutano huu utakuwa na maswali mbalimbali ambayo yanaweza yakaelekezwa kwako. Hivyo tutatamani uweze kuwa nasi ili atakapoulizwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.